Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV. Ni yangu matumaini ubuheri wa afya popote pa ulipo. Niukaribishe katika jahazi la wiki. Hapa ndipo fursa pekee ya kuweza kufahamu zile habari za kitaifa, za kimataifa pamoja na zile nasaha mbalimbali ambazo zimekumbushwa na mahatibu mbalimbali kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali. Katika hayo na mengine mengi, nahodha kwa siku hii ya leo, jina langu ni Zuberi Mgaya, nitakupitisha katika yote na yote hayo. Karibu tulia habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu tulianze jahazi la wiki siku hii ya leo tukianzia huko jijini Dar es Salaam. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Lameck Nchemba ametoa siku 14 kwa wizara na taasisi zinazohusika na kituo cha kitaifa cha pamoja cha operation zipeleke wawakilishi ili kianze kufanya kazi mara moja. Rajab Shaban Matuga anatuarifu zaidi.
Dkt. Mwigulu ametoa wito huo wakati akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa boti mbili za doria aina ya PB Sailfish namba 2 na PB Sailfish namba 3 iliyofanyika bandarini jijini Dar es Salaam, zilizonunuliwa kwa thamani ya dola za Marekani milioni 1.6.
Nilipata taarifa kwamba bado halijatekelezwa. Sasa nielekeze ndani ya wiki mbili tuwe tumekamilisha utaratibu huo ili kituo kianze kufanya kazi mara moja na kuleta tija iliyokuwa imekusudiwa. Lakini tuwe na ushirikishwaji mkubwa wa pande zote za muungano ili kuziba chochoro zozote ambazo zingeweza kutumika na wahalifu. Tukiwa na ushirikiano mzuri kwa pande zote za muungano na tunavitendea kazi, ni dhahiri hapata kuwepo na mwanya wa wahalifu kupenya katika eneo hili tunalolilenga.
Ili kuhakikisha boti hizo zinafanya kazi kama inavyotarajiwa, Waziri Mkuu Dkt. Mwigulu ameziagiza wizara na taasisi zote za umma zinazohusika katika matumizi ya boti hizo za doria zitenge fedha kwa ajili ya kazi za boti hizo.
Vyombo hivi vinapokuja, basi sekta zetu zihakikishe kila wakati zina bajeti na zina akiba ya fedha ya mahitaji punde panapotokea jambo hilo, ili tuweze kuhakikisha kwamba vitendea kazi hivi havikwamishwi mahitaji mengine ya kifedha ambayo yanahitaji ukamilishwaji wa utekelezaji wa majukumu kwa kutumia vitendea kazi hivi. Wasimamizi na watendaji wote watakaohusika katika uendeshaji wa boti hizi, hakikisheni boti hizi zinatunzwa na kufanyiwa matengenezo ya mara kwa mara kama ambavyo imeelekezwa kitaalamu.
Awali akimkaribisha Waziri Mkuu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na Wenye Ulemavu, Profesa Palamagamba Kabudi amesema ununuzi wa boti hizo umefanyika baada ya kukamilika kwa taratibu zote za manunuzi.
Mradi huu umetekelezwa kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia Machi 2025 hadi Machi 2026 na unahusisha Mambo muhimu yafuatayo: ununuzi wa boti mbili za doria. 2, mafunzo ya kuwajengea uwezo vikundi vya wakulima wa zao la mwani. Na 3, ujenzi wa kaushio la mwani pamoja na ununuzi na usimikaji wa mashine za kusagisha mwani ili kuliongezea thamani zao hilo katika wilaya ya Mkinga iliyopo mkoa wa Tanga.
Naam, shukrani sana Rajabu Shaban Matuga kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, hivi sasa tuvuke maji tuelekee huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko Zanzibar, ambako Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi alisisitiza umuhimu wa kuendeleza ushirikiano na mawasiliano baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili kuimarisha na kuendeleza maslahi ya wananchi. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo wakati alipokutana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki Charles Ngeleja, aliyefika kwa mazungumzo ya kikazi kufuatia uteuzi wake katika wadhifa wake mpya. Dr. Mwinyi amesema ushirikiano na mawasiliano yaliyoimarika baina ya pande mbili za Muungano yamechangia kutatuliwa kwa changamoto mbalimbali zilizodumu kwa muda mrefu na kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa masuala yenye maslahi ya pamoja.
Ushirikiano kati yetu, yani kwa maana ya ndani ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano, eneo hili la mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki ni eneo la Muungano.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba sasa hivi mawasiliano ya masuala ya Muungano ni mazuri zaidi, yako vizuri zaidi.
Naam. Sawa sawa.
Siku za nyuma kulikuwa kuna changamoto zimeshughulikiwa, na mategemeo yangu kwamba yale ushirikiano kati ya pande zetu mbili za jamhuri utaendelea.
Ndio, ndio. Naam. Tutaziendeleza.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameitaka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuhakikisha Zanzibar inashirikishwa ipasavyo katika majadiliano na mipango ya miradi ya maendeleo ya kikanda ili iweze kunufaika kikamilifu na fursa zinazopatikana kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Masuala ya Afrika Mashariki ni masuala ambayo tunashirikishwa vya kutosha.
Naam, Mheshimiwa.
Mikutano yote ambayo wenzetu huwa wanahudhuria kunakuwa kuna nafasi ya Zanzibar.
Sawa sawa.
Tungependa hali hiyo iendelee na tuweze kuwa sehemu kubwa zaidi ya masuala yote yanayohusu Tanzania katika Afrika Mashariki.
Naam.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki Charles Ngeleja Kandoya ameahidi kuimarisha ushirikiano baina ya wizara hiyo na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na kusimamia maslahi ya Tanzania katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Rais, kama unavyojua, Wizara ya Mambo ya Nje ni sehemu ya wizara zetu nne zinazoshughulikia masuala ya Muungano. Ninaahidi Mheshimiwa Rais kuendeleza mahusiano mazuri yaliyopo kati ya wizara pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Naam, mtazamaji, bado tunaendelea na Jahazi la Wiki kwa habari za kitaifa. Hivi sasa tuelekee huko mkoani Singida ambako katika kukabiliana na wimbi la talaka na migogoro ya mara kwa mara katika familia, Waislamu katika kijiji cha Ikugu kilichopo kata ya Kijota mkoani Singida wamehimizwa kushikamana na mafunzo ya dini ili kupata maarifa muhimu ya namna ya kudumisha ndoa zao. Kutokea huko mkoani Singida, mwanahabari wetu Ramadhani Idilimu anatuarifu zaidi.
Wito huo umetolewa na diwani wa kata ya Kijota Mohamed Hilinti wakati anazungumza na Waislamu wa kijiji cha Ikiu katika moja ya semina ya ulinganiaji iliyofanywa na wahadhiri wa dini ya Kiislamu katika kijiji hicho.
Tukibadilika na tukayafuata haya tunayofundishwa kwenye mihadhara, tutaishi maisha mazuri ya kiimani na misingi mizuri ya Kiuislamu. Hata sisi kwenye ofisi zetu hatutakuwa na kesi za ndoa. Huo ni ukweli usiopingika, kwa sababu hakuna mahaba, hakuna upendo ndani ya ndoa zetu. Ndio maana kesi za ndoa zinakuja ofisi za serikali na zinaenda mahakamani. Sio sawa.
Katika ndoa zetu tunaomba tuwe makini wote, sisi wanawake na wanaume pia. Kama kuna makosa yanatokea, msuluhishane wewe na mke wako, yaishe, alafu mpendane.
Na watoto wataiga hiyo tabia ambayo nyinyi mnapendana, na watoto wataiga hivyo hivyo.
Hadhara hiyo ilipambwa na mada mbalimbali ikiwemo kuhusu misingi ya dini, familia pamoja na uchumi. Miongoni mwa waliowasilisha mada ni Sheikh Yaqini Nkoko kutoka mkoani Singida, Abdul Karimu Maria kutoka jijini Arusha pamoja na Sheikh Mohamed Rabba kutoka nchini Misri.
So Allah subhanahu wa ta'ala ana hazina za kila kitu.
تريد المال عنده، تريد الأولاد عنده،
Unataka mali kwake, unataka watoto kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unataka afya ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala,
تريد الصحة عنده أيضا، تريد الأرض الزراعية تفلح عنده،
unataka ardhi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, unataka kuoa kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
تريد الزواج عنده، وخزائنه لا تنفد.
Hazina za Allah haziishi.
فلماذا تذهب لغيره؟
Kwa nini unaenda kwa mwingine sio kwa Allah?
لماذا تذهب لنبي أو ولي
Kwa nini unaenda kwa nabii au wali?
وهو أقرب إليك من حبل الوريد؟
Na Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu zaidi na wewe.
والله يقول في الحديث القدسي:
Na Allah anasema kwenye hadithi al-Qudus,
أنا أغنى الشركاء عن الشرك،
mimi ni tajiri wa wanayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ushirikina.
من عمل عملا أشرك فيه غيري
Mwenye kufanya jambo lolote akanishirikisha ndani yake, na mwacha yeye na ushirikina wake.
تركته وشركه. لذلك.
Mada zimezungumzwa nyingi na mashekhe wameshahudhurisha mada zao, na Allah walipe kila la kheri. Lakini katika mada yangu ambayo nimehudhurisha ni utoaji wa zaka, wajibu wa zaka, na napenda sana kwamba watu wao wamefahamu mada hii ya utoaji wa zaka na wajue ya kwamba ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Naam, shukrani sana Ramadhani Idi kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Singida. Na mtazamaji, hivi sasa turejee hapa mkoani Mwanza ambapo waumini wa dini ya Kiislamu Masjidi Ghariba iliyopo mtaa wa Fumagila Magharibi, kata ya Kishiri jijini Mwanza wamehusiwa kuzingatia haki na uadilifu pamoja na kuepuka migogoro ili kuendeleza dini yao na kufikia lengo la kusogezewa nyumba ya ibada katika maeneo yao ikiwemo kutekeleza ibada ya swala.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ni wito huo wa ibada ya swala kwa mara ya kwanza kabisa ukisikika hapa katika Masjidi Ghariba iliyopo hapa Fumagira katika kata ya Kishiri hapa jijini Mwanza, ambapo ikiwa ni mwendelezo wa Mahaasin Mission katika ujenzi wa nyumba za ibada katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza harakati za dini ya Kiislamu, ambapo mhadhiri wa dini ya Kiislamu Sheikh Abdul Basit Othman pata fursa ya kuzungumza na waumini wa dini ya Kiislamu katika maeneo haya, akiwahusia zaidi kuepukana na masuala ya migogoro, lakini pia kuendelea kuitunza nyumba hii kwa ajili ya kunufaisha waumini wa dini ya Kiislamu katika maeneo haya.
Huu msikiti tunatakiwa sisi, haki ya kwanza ni kuja, haki ya pili kuangalia msikiti. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir, mpaka mwisho aya. Wanaoimarisha na kuzisimamia nyumba za Allah ni wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na wakasimamisha swala na wakatoa zaka. Tunaimarishaje msikiti ikiwa miongoni mwao kuswali? Kuhakikisha msikiti unabaki katika hali ya kawaida, hata kama kuna mfanyakazi mtamweka, lakini nyinyi kama nyinyi hakikisheni unaufanya msikiti, uwekeni msikiti kuliko majumba yenu.
Naye mkurugenzi wa dawa Mahaasin Mission Sheikh Abdurrahman Hussein amewahusia viongozi ambao wamepewa jukumu kubwa la kuongoza waumini wa dini ya Kiislamu kupitia nyumba hii ya ibada iliyotekelezwa hapa Masjidi Ghariba iliyopo hapa Fumagira. Amewahusia viongozi hawa masuala ya uadilifu na haki kwa waumini wa dini ya Kiislamu wa maeneo haya ili kuweza kuendeleza zaidi harakati za dini ya Kiislamu katika maeneo haya.
Innaha amana, uongozi ni amana. Wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama, na hakika uongozi siku ya kiyama itakuwa ni fedheha na majuto. Illa man akhadha bihaqiha, isipokuwa atakaochukua kwa haki.
Naye mkurugenzi wa Mahaasin Mission Mbaraka Swaleh Bajbir amewahusia waumini wa dini ya Kiislamu kuhakikisha wanatoa vipaumbele zaidi kwa watoto wa maeneo haya kwa ajili ya kujifunza zaidi dini ya Kiislamu na kuitumia vyema hii fursa ya nyumba hii ya ibada ambayo imesogezwa zaidi katika maeneo yao karibu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya swala.
Harakati za msikiti huu zinufaishe Waumini na tuweze kufikia katika malengo ambayo kusudiwa. Msikiti umejengwa, basi ibada ifanyike. Tukiuacha utakuwa ni boma. Wanaume muongoze harakati za kusimamia msikiti huu, na mwisho wa siku tuweze kutengeneza jamii iliyo bora. Msikiti pia ni kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Msikitini hapa kuna Qur'ani kwenye shelf hizi zimewekwa. Lakini vile vile tumekuja na majuzuu 50 ya mwanzo kwa ajili ya watoto.
Kwa upande wao, baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wa maeneo hayo wameshukuru taasisi ya Mahaasin Mission kwa kutekeleza ujenzi wa nyumba hii ya ibada, huku baadhi ya wakina mama maeneo haya pia wakiomba kusogezewa mwalimu wa madrasa ambaye atawafundisha wakina mama kwa ajili ya kuifahamu zaidi dini yao ya Kiislamu.
Tunashukuru Mahaasin Mission kwa kuweza kutuletea neema hii na baraka hii katika eneo hili la msikiti, na kutuletea msikiti, kwani si kwa uwezo wetu wenyewe, ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tumepata faraja kubwa sana.
Na waomba watujengee na madrasa ya watoto, maana sasa hivi watakuwa wamepunguziwa umbali wa kusoma madrasa.
Yaani tumepata faraja sana, tulikuwa tunaenda kusali mbali sana, na pia tunaombi kwa wakina mama. Yaani mimi naomba binafsi yangu watuletee mahali mwa kutufundisha, sisi tunahitaji sana kusoma.
Mungu awalipe kwa hatua na vyote mlivyovifanya. Mungu atujalie tuweze kumpata mwalimu vile vile kuja kuwafundisha watoto hao waweze kuendeleza dini hii ya Kiislamu iendelee.
Pia mfadhili ameweza kutuchimbia kisima ambacho kimekuwa ni msaada mkubwa kwa jamii ya watu wa mji huu, ambacho kinasaidia Waislamu na wasiokuwa Waislamu kutokana na hadha kubwa ya maji ilionayo jamii yetu.
Nikiripoti kutoka hapa Masjidi Ghariba iliyopo hapa Fumagira, kata ya Kishiri, jijini Mwanza, mimi jina langu ni Zuberi Mgaya wa Mahaasin TV. Naam, mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kutoka hapa mkoani Mwanza, hivi sasa turejee tena huko kwa mara nyingine jijini Dar es Salaam, ambapo uongozi wa Madrasat Al-Imani wa Nur iliyopo mtaa wa Msufini, kata ya Chamazi, manispaa Temeke, jijini Dar es Salaam umeomba wadau mbalimbali wa elimu kuwashika mkono katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo ufinyu wa eneo la kujifunza. Nuhu Kasim Stima anatuarifu zaidi.
Lakini kadri ilivyokuwa inaendelea ile madrasa, mara mtu anakuambia pananuka mikojo, watoto wanakojoa, watoto wanakuwa hivi, watoto wanapiga kelele, ikawa ni mtihani. Lakini pia na mazingira yakawa ni mabaya, tukawa tunafungiwa fungiwa. Wanakuja watu wa serikali ambao ustawi wa jamii wanakuambia hapa mazingira hayaruhusu kukaa watoto.
Kufuatia kadhia hiyo, mwalimu wa Madrasatu Al-Imani wa Nur Ustadhi Imani Siraj Omar amesema akalazimika kutoa eneo lake kwa ajili ya ujenzi wa kituo ili watoto wapate elimu ya dini, lakini bado anakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Baada ya kuwa nimekusudia ulijengwe madrasa, Allah akawa amejalia wazazi, nikaitisha kikao cha wazazi, tukakubaliana tupige mabati hapa. Alhamdulillah, ndo mnaliona hili jengo la madrasa mpaka kufika hivi sasa. Lakini uhitaji tuliokuwa nao, kwanza tupate watu wa kutununulia eneo au ikipatikana nyumba ya madrasa kujitegemea kukaa sehemu yake. Lakini pia tuweze kujengewa lile bonde lile pale, lile bonde ili kusudi watoto na jamii kwa ujumla wao wanapita vizuri.
Wito huo wa msaada unaongezewa sauti na wazazi na walezi wa wanafunzi wanaosoma katika madrasa hiyo, wakiwaomba wadau mbalimbali kuwashika mkono.
Kwetu tulikuwa tunaomba mtusaidie, mguswe na hili jambo, kwa sababu kuwekeza katika mazingira haya ni swadaka tujalia. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kujenga daraja kwa ajili ya kuboresha mazingira, watoto wetu waingie darasani katika mazingira mazuri, kusiwe na vikwazo vya kuwakwamisha kuingia darasani. Kwa hiyo tunaomba mwenye kuguswa, hata ambaye siye Muislamu aguswe na hili. Viongozi wetu wa serikali tunaomba pia mguswe na hili.
Abdul Majid Ngililea ni diwani wa kata ya Chamazi, anapatia majibu baadhi ya changamoto zinazoikabili madrasa hiyo.
Tulishafika mara ya kwanza na watu wa TANROADS pale, lakini bado nadhani wiki ijayo tafanya jitihada nilete watu wa TARURA, kwa sababu kipande hiki kinahusu sana watu wa TARURA, ili waje tuone kwa namna gani mawasiliano baina ya huku na huko yataendelea kuwepo.
Lakini kwa kuwa risala imegusa vitu vingine vidogo, kwa mfano kuna ada ya upangishaji kule ambapo kila mwezi 25,000. Mimi kupitia hadhara hii ya leo nitabeba miezi miwili wakati tunaendelea kujipanga. Lakini kuna vikalio vya wanafunzi, mimi tarehe 8, tarehe 10 mwezi wa 8 tuwasiliane, nitakupa 100,000 kwa ajili ya vikalio vya wanafunzi.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, kwa taarifa hiyo kutokea huko jijini Dar es Salaam ndio inanifanya kufika tamati ya Jahazi la Wiki kwa upande wa habari za kitaifa. Tunapata wasaa kwenda kupoza koo kwa sekunde chache, na tukirejea ni wasaa mwingine wa kuzifahamu zile nasaha mbalimbali ambazo zimekumbushwa na makhatibu wetu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali. Nikusihi na nikuombe tu mtazamaji, endelea kusalia papo hapo katika runinga yako hii. Ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na nisiwe mchoyo wa fadhila kwa kupongeza wewe ambao umeamua kusalia nami hapa katika Jahazi la Wiki. Na kwa wewe kama ndio kwanza unaungana nami, kipindi hewani ni Jahazi la Wiki, ambapo hivi sasa ni wasaa mwingine wa kuzifahamu zile nasaha mbalimbali ambazo zimekumbushwa na makhatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali.
Min huquqi nabii sallallahu alayhi wasallam ala ummatihi, miongoni mwa haki za Mtume sallallahu alayhi wasallama anayetakiwa kufanyiwa na umati wake. Kuna haki ambazo Waislamu wanatakiwa kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Muislamu anatakiwa azitekeleze haki hizo, na haki hizo ni ibada. Unapomtekelezea Mtume sallallahu alayhi wasallama haki hizo, wewe unakuwa uko katika ibada, unapata malipo mbele ya Allah jalla wa ala. Alhaqu alawwal, haki ya kwanza, mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallam, ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haki ya kwanza kabisa ambayo tunatakiwa sisi kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni sisi kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kila Muislamu anatakiwa awe na mapenzi ya dhati ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Dawabitu shar'iyyati limawqif almuslim fil fitani, kanuni za kisheria za Kiislamu katika msimamo wa Muislamu wakati wa fitna. Kuna kanuni kama saba, kufuatana na muda tutakao tunazielezea kwa ufupi, kwamba kufuatana na mabadiliko ya dunia jinsi inavyokwenda, na sisi Waislamu tunahitajika vile vile tuweze kwenda hivyo hivyo bila kuweza kuathiri dini yetu na kanuni zetu katika Uislamu. Na kanuni ya kwanza katika dawabitu shar'iyyati limawqif almuslim fil fitan, annahu idha dhaharat alfitanu au taghayyarat alahwalu fa alayka birrifqi wa ta'anni wal hilm wala ta'jal. Inapokuwa imedhihiri fitna au kuna mabadiliko fulani yametokea katika jamii, katika nchi, inakulazimu kwanza uiendee, usifanye haraka, kwa utulivu na uangalifu na kwa upole. Inapotokea jambo hilo, basi uliendee bitaani wal hilmi wala ta'jal, na wala usifanye haraka katika kuweza kuliendea jambo hilo.
Ndugu zangu, katika kipindi hiki tunachoishi, tunaishi tukiwa tumo ndani ya magonjwa mazito ya kijamii. Miongoni mwa magonjwa hayo mazito tuzungumze gonjwa la rushwa na kupotea amana. Rushwa ni gonjwa katika magonjwa mazito ya kijamii, na amana kupotea ni katika magonjwa mazito ya kijamii, magonjwa ambayo hudhalilisha watu, huporomosha maadili na husababisha jamii kuporomoka. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizungumza katika hadithi anayoisimulia Abdullah bin Amr, akazungumza kukemea kwa laana. Anasema Abdullah bin Amr, laana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam arrashi walmurtashi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewatangazia laana, amewalaani mwenye kutoa rushwa ili mambo yake yaende kinyume nyume, kuwatangulia wenzake au kupewa haki isiyokuwa yake. Na amemlaani Mtume yule ambaye anasababisha rushwa itolewe ili yeye apokee rushwa.
Jibril anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tambua ya kwamba sharafal mu'min qiyamuhu bil-layl, utukufu wa muumini ni kusimama kwake usiku akaswali akamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Utukufu wa muumini uko hapo. Wa izzuhu fi istighnaihi 'anil nas, na nguvu ya muumini Ni pale ambapo atajitosheleza na watu, hatoangalia na kutamani vya watu, hatovikodolea macho vile wanavyovimiliki watu. Maashara almuslimina ibadallah, enyi Waislam, nasaha zangu za mwisho iwe kwamba katika hii dunia tuna marafiki wa aina tatu, lakini wote ni wasaliti, wote watatukimbia isipokuwa rafiki wa aina mmoja peke yake. Tuna rafiki ambaye ni watu tunaoishi nao, hao ni masahiba zetu, sahau hilo, lakini watatutenga, watatukimbia. Tuna marafiki ni mali, vile vitu tunavyovimiliki, tusisahau ya kwamba vyote tutaviacha na vitamilikiwa na watu wengine. Lakini tuna rafiki wa mwisho ambaye ni matendo mema ambayo tunayafanya. Wallahi, huyu anaishi na sisi katika uhai wetu, na ataishi na katika makaburi yetu, na ataishi na sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama.
Ndugu zangu katika imani, yatupasa tutambue ya kwamba miongoni mwa haki kubwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutoka kwetu sisi ni kukithirisha kumswalia. Na haya hatuanzi sisi, anatutangazia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani akasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndani ya aya hii kuna vitu viwili tunatakiwa kuvituzama kwa haraka sana, kwa umakini. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akaianza aya hii na herufi ya inna ya kutilia mkazo na kuthibitisha? Allah aliposema inna Allaha, faida ya kwanza ya kuanza aya hii na herufi ya kutilia mkazo ni kuthibitisha ya kwamba ibada hii ya kumsifia na kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni ya kweli kabisa. Allah anataka kututhibitishia kwa 100% kwamba yeye pamoja na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Siku ya leo ya Ijumaa watu bado hutuba zinaanza, bado watu kwenye maduka na wengine ni majirani wa msikiti. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami ssalah, utawaona wanakwenda mbio kusimamisha sala, wa itai zaka, utaona wanakwenda mbio kutoa sehemu ya mali zao katika ambayo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yakhafun, wanaogopa. Hao wanaume wanaogopa. Kwa wapi wenye sifa kama hii? A'lana shaykh an sajjad al-masjid, Sheikh akatangaza hapa, jamani, watu walau adhimisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, nunua zuria, leta kwa ajili ya kujipendekeza kwa Allah subhanahu. Kasema Sheikh, lakini wako wapi? Yakhafun, wanaogopa. Wako wapi leo wanaogopa? Yakhafun, wanaogopa yauman, siku ambayo tataqallabu fihi alqulub wal absar, nyoyo zitageuzwa. Ndugu zangu, nyumba za Allah jalla jalalu, usiangalie fulani wala nani, la ilman li nafsika, fanya kwa nafsi yako wewe. Man amila salihan falnafsi, wewe hutaulizwa la fulani, wewe hutaulizwa la nani, la, utaulizwa la kwako.
Ndoa ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, neema ambayo mara nyingine mtu hawezi kuifahamu ile thamani yake ila yule ambaye aliyeikosa. Aliyekosa utulivu kwenye nyumba yake ndiye atakayejua thamani ya utulivu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nahli aya ya 80 anasema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amejalia kwenye majumba yenu ndiyo sehemu za utulivu. Maana yake kwamba kwenye majumba ambapo ndani yake zitapatikana familia, ndani yake ndio zimo ndoa, ndiyo sehemu ambazo taskunu fihi nufusu wa tartah, nyumba zinapata utulivu na zinapata starehe, nafsi zinapata utulivu na zinapata starehe. Fahamu ya kwamba nyumba au ndoa ambayo haina utulivu, makelele huwa ndio yanaenea katika nyumba hiyo, magomvi ndio huwa yanatawala katika nyumba hiyo. Nyumba hiyo inabadilika kutoka katika sakan kuwa ya utulivu, inakwenda kwenye sijnun nafsi, ni kama vile gereza au jela ambayo mtu ameifunga nafsi yake.
Kama alivyopokea Ayyub al-Ansari, amepokea al-Imamu Ahmad na Ibn Majah. Alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi Rasulullah, nipe wadhi lakini uwe mfupi wadhi wenyewe. Idhni wa aujiz, nipe wadhi mauidha lakini wa aujiz yawe mafupi. Katika riwaya nyingine, allimni wa aujiz, nifundishe ya Rasulullah lakini mafundisho yenyewe yawe mafupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtajia wasia tatu. Ndani katika wasia hiyo ni mawaidha makubwa sana. Wasia wa kwanza aliyemuhusia bwana huyu ataka kupewa wasia ulio mfupi, akamwambia wasia wa kwanza, wasiyatun bisalati wal inayati biha wa husni adabiha.
Wasia wa kuhusu sala na umuhimu wa kusali na uzuri wa kuisali sala yako na kuitekeleza sala yako kwa adabu nzuri. Akamwambia wasia wa kwanza, idha qumta fi salati fasalli salata muwaddi'in. Huo ndio wasia wa kwanza, kwamba utakaposimama kusali basi swali swala kama ambaye waaga, muwaddi'in, swala ambayo kwamba unaaga ndio swala yako ya mwisho.
Naam, mtazamaji, kwa hayo angalau ni kwa uchache tu yamekumbushwa na makhatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali, lakini katika mengi zaidi unaweza kuungana nasi pia katika kipindi chetu cha hutuba za Ijumaa ili uweze kunufaika na mengi zaidi yaliyozungumzwa na makhatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali. Tunapata tena wasa kwenda kupoza koo kwa sekunde chache, tukirejea ni wasa mwingine wa kuzifahamu zile baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania katika juma zima hili.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Naam, tumerejea kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na ni wasaa mwingine wa kuzifahamu zile baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania katika juma zima hili.
Chad imejiunga na orodha inayoongezeka ya nchi zilizoanza taratibu za kujiondoa katika mahakama ya kimataifa ya jinai ICC, ikisema inaziandama zaidi nchi za Afrika. Serikali ya kijeshi ya Chad ilitangaza siku ya Jumatatu ya Julai 27 kwamba N'Djamena imeanza mchakato wa kuondoka katika mahakama hiyo ambayo inafuatilia uhalifu wa kivita na ukiukwaji mwingine wa sheria za kibinadamu yenye makao yake makuu The Hague nchini Uholanzi. Taifa hilo la kaskazini mwa Afrika ni nchi ya tano kujiondoa katika mahakama ya kimataifa ya jinai ICC katika miezi ya hivi karibuni. Serikali ya Chad imesema kwamba mahakama hiyo imekuwa na ufanisi mdogo na imelaani mwenendo wa ICC wa kuziandama zaidi ya nchi za Afrika. Taarifa ya serikali ya Chad imesema kuwa kati ya uchunguzi 13 uliofunguliwa na mahakama ya ICC tangu ilipoanza kutumika, 9 zinahusu mataifa ya Afrika, tofauti na mashtaka 4 yaliyofunguliwa katika maeneo mengine ya dunia, lakini bila maendeleo yoyote halisi. Uamuzi wa Chad unafuatia hatua ya nchi jirani ya Burkina Faso, Mali, Niger ambazo pia zina serikali za kijeshi. Nchi hizo za Sahel barani Afrika kwa pamoja zilitangaza kujiondoa kwenye mahakama ya kimataifa ya jinai ICC mwezi Septemba mwaka jana, zikituhumu mahakama hiyo kufanya kazi zake kwa upendeleo. Mahakama ya ICC ilianzishwa mwaka wa 2002 ili kufungulia mashtaka watu binafsi kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Kwingineko,
Serikali ya Kenya imetangaza kuanza tena kwa mafunzo ya pamoja ya kijeshi kati ya Kenya na Uingereza katika kituo cha mafunzo cha jeshi la Uingereza nchini Kenya, BATUK, kilichopo Nanyuki, siku chache baada ya kuwepo kwa sintofahamu kuhusu kusitishwa kwa zoezi hilo. Katika taarifa iliyotolewa Jumanne wiki hii, waziri wa mambo ya nje wa Kenya Musalia Mudavadi alisema hatua hiyo inaonyesha uhusiano wa muda mrefu kati ya mataifa hayo mawili unaojengwa kwa kuheshimiana na kushirikiana kwa njia yenye tija. Mudavadi alisema uamuzi huo unaonyesha kuwa nchi hizo mbili zina uwezo wa kutatua changamoto kupitia mazungumzo, huku zikiendelea kudumisha ushirikiano wao wa kimkakati. Ushirikiano wa ulinzi kati ya Kenya na Uingereza unaendelea kuimarisha maslahi ya kitaifa ya Kenya, unaongeza uwezo wa vikosi vya ulinzi vya Kenya KDF, unachangia amani na usalama katika eneo hilo pamoja na kuunga mkono ajira na biashara za Wakenya, na unaleta manufaa makubwa ya kiuchumi kwa jamii wenyeji.
Mudavadi aliongeza kuwa Kenya itaendelea kujikita katika kuimarisha ushirikiano wa ulinzi na Uingereza pamoja na kuendeleza juhudi za pamoja za kukuza amani, usalama na utulivu katika eneo la Afrika Mashariki. Awali Uingereza ilitoa taarifa ikisema imehamisha shughuli zake za kijeshi kutoka Kenya hadi nchi jirani baada ya leseni kukosa kuidhinishwa na kuongeza kuwa mazoezi yote ya kijeshi yanategemea ruhusa kutoka kwa serikali ya Kenya.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, kwa taarifa hizo ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania ndizo ambazo nifanya mimi kufika tamati ya Jahazi la Wiki katika siku hii ya leo, ambapo wakati wote ulikuwa nami Zuberi Mgaya. Nilianza kupitisha kwa upande wa habari za kitaifa ambazo zimejiri katika juma zima hili, nikakupitisha katika nasaha mbalimbali ambazo zimekumbushwa na makhatibu wetu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali, tukahitimisha na hizo habari za kimataifa ambazo zimejiri katika juma zima hili. Mimi nikutakie tu wakati mwema na utazamaji mwema pia vipindi mbalimbali kupitia chaneli nambari 455 katika kisimbuzi cha Azam TV, Mahaasin TV, pata kujua wema Waislamu. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uwe na wakati mwema.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.